Walikuwa wapi hasa washambuliaji wetu wazawa? Tunazungumzia kwa sababu wewe ni mchezaji mzawa, wachezaji wetu wazawa hasa eneo la ushambuliaji wamekwama wapi?
Labda nikuweke sawa.
Naam.
Mimi binafsi nilikuwa ni mchezaji wa katikati. Wakati mimi nacheza alikuwa Kitwana Manara ndio na mshambuliaji na Gibson Sembuli. Na wakati mwingine hata nchi zingine ukiziangalia una nchi inacheza vizuri, si lazima manake mchezaji awe namba 9 ndio awe anafunga magoli mengi sana. Hata midfield katikati anaweza kuwa ni mfungaji bora. Ukiangalia kwa mfano kama kina Mane, wale sio wachezaji, sio ma striker, ni namba 8. Kwa hiyo hilo si jambo geni, ni jambo ambalo labda kwenu nyinyi mnaona kama ni geni, lakini midfield players wote wanaweza kushinda magoli. Bwana.
Lakini imekuwa ni kama kitu cha kushangaza kwa baadhi ya watu, hata wachezaji wa zamani wana comment sana sasa hivi, wanasema kwamba yani wanashangaa kuona washambuliaji sasa hivi hawafungi, lakini viungo ndio ambao wanaonekana kuwa vinara wa kufunga.
Ndio kama nilivyosema, hilo si jambo geni sana. Angalia rekodi za mpira duniani, utakuta kina Pele hakuwa striker. Pele alikuwa namba 10 na wakati mwingine namba 8 anafunga na anakuwa mfungaji bora. Kwa hiyo inategemea ni mfumo gani na umepata namna gani ule ubora wenyewe. Bwana. Sasa hili kwetu sisi labda mwaka hii ya nyuma tumekuwa na wachezaji akina Mayele na wengine mastriker namba 9 wengi, nafikiri wao ndio jukumu lao tu kufunga. Hapana, hiyo sio sahihi.
Sawa, tuambie kwa namna ambavyo umeshuhudia sherehe za Yanga leo wakikabidhiwa kombe lao la msimu 2023 2024 kwa maana ya ubingwa, lakini pia mchezo dhidi ya Tabora United wakishinda kwa 3-0.
Young African imeonyesha leo katika ushindi wa kuchukua kikombe mechi yao hii, ubora wa mpira kucheza, pasi zimekuwa nyingi nzuri, na pasi hizi zimepelekea mpaka kuonekana kama ni mechi ya upande mmoja tu. Ni jambo zuri sema kweli katika Young African kutegemea sana kuwachezesha kucheza mpira na kujiamini. Ni jambo ambalo wengine vile vile wanatakiwa waige, kwa sababu kwa kweli ukiangalia wanapokwenda kushambulia, wanapocheza mpira uwanjani Young Africa wanakuwa hawana makosa mengi kama timu zingine zilivyo, na inapelekea mpaka timu yao inafanya vizuri.
Sawa, ukitizama Yanga sasa hivi na utofauti gani na Yanga ya miaka 4 ama 5 iliyopita nyuma?
Ni dhahiri kila mtu anajua tu kama hii ni Yanga bora kuliko miaka miwili mitatu, sio jambo la kushangaza. Tumeona namna gani miaka miwili mitatu Yanga Afrika imekuwa kucheza, tumeona sasa hivi timu zetu kucheza, tumeona mashindano ya Afrika Yanga kuingia, tumeona vikombe vingine kuingia, wana uwezo mkubwa wanaonekana.
Ni vitu gani vikubwa ambavyo pengine unaona vimechagiza Yanga kufanya vizuri hivi sasa hivi?
Kwanza nishukuru uongozi uliokuwa madarakani wa Yanga Afrika, unaonekana kama migogoro ni michache, vurugu zimekuwa zipo. Alafu ukiingia uwanjani uwezo wa wachezaji ni mkubwa sana. Ni dhahiri kila mwanachama au shuhuda wa mpira ataona kama mpira wa Yanga Afrika, unaona hata zile ladha ya mpira unaiona.
Mzee Haji Sunday Manara, ukitizama wachezaji sasa hivi, mchezaji gani ambao unasema kabisa huyu pia enzi zangu wakati nacheza namuona kidogo anataka kufanana na uchezaji wako,
Sio kidogo, wengine wamenishinda sana mimi wakati kucheza. Kwa hiyo lazima nikiri wenzangu wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata ilivyokuwa zamu yangu mimi.
kama wachezaji gani
Kijumla wako wengi bwana. Siwezi kujua na kumtaja nani au nani, lakini swala la kuweza kusema mimi ni bora kuliko wenzangu kwa mimi halipo. Wote wacheza vizuri.
Sasa kwa msimu huu sasa, mzee Manara, wewe ukijaribu kuangalia kwa upande wako mchezaji bora ambaye unamtazama unaona anastahili pasi na shaka kwa mchezaji bora.
Kwa upande wa Yanga Afrika labda nitasema Aziz Ki, Nzengeli, Pacome, Diarra, Beka, hao wote wamefika kiwango kikubwa sana cha wachezaji. Kwa upande wa Simba nikiangalia nani Ngoma, nikiangalia nani mwenye nywele rasta yule, nani kwa mwenye nywele wa Simba, Dennis, Chama wamecheza vizuri na hata goalkeeper wa Simba amefanya vizuri.
Kipreni?
Kwa hiyo
Sasa ukizitazama Simba na Yanga sasa, ni eneo gani ambalo unaona wewe zinapaswa kuboresha kuelekea msimu ujao wa mashindano?
hilo ni swali zuri sana ambalo nataka nyinyi watu wote mnisaidie kuliongoza. Jambo ambalo nalikera kuliko jambo lote ni kuona kwamba wachezaji wetu wazawa hawana nafasi kubwa katika timu hizi, na linasikitisha zaidi kuona kama mishahara ya hawa wageni imekwenda juu sana kiasi cha kwamba hela hizo wanazotoka nazo ni za walala hoi. Mimi nafikiria hili jambo Yanga na Simba wajaribu kuwatengeneza wachezaji wadogo ili washindane na kunyang'anya namba za wachezaji wakubwa. Hatuwezi kila siku Yanga na Simba tukanunua wachezaji alafu na dola zinaondoka, na mwakani tukanunua tena dola ziondoke.
Serikali hapa naomba iingilie kati jambo la kwamba lazima klabu hizi kubwa kubwa ziwe mfano wa kutengeneza wachezaji waliokuwa bora, kuwe na wachezaji wengi wazawa wagombanie nafasi za kuwa kuchezeshwa. Hili itakuwa la busara zaidi.
Sawa, lakini pia katika upande wa wachezaji wazawa wengi wanakuwa wanawika pengine msimu mmoja, mbili, msimu miwili, si wengi sana kuwika misimu mingi, wanakosa mwendelezo tofauti na kipindi ambacho tunacheza nyinyi. Labda wanakosa kitu gani hawa wachezaji wetu wazawa?
Hawa wachezaji mafunzo wanayopata mpaka wawe bora, hawa wachezaji utawala unaoongoza lazima uwe bora vile vile, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wanatoka katika kila tabaka ya maisha, wengine mitaani, wengine maskini ya Mungu, maisha yao ni duni. Kwa hiyo wanapopata nafasi ya kucheza wanashindwa kuitumia vizuri, lakini inawezekana kabisa kama tukiweza kuwalea vizuri watacheza miaka mingi na wakipata elimu ya kutosha watacheza vizuri kama wengineo. Hizi ni changamoto ambazo kila mchezaji anapokuwa anacheza mpira anazipitia. Hata mimi nilipitia matatizo kama haya, kuwa labda wakati mwingine nakuwa korofi, wakati mwingine nakuwa malake kibli, lakini huo ni mfumo ambao wachezaji wengi wazuri wanakuwa nao. Kwa hilo sio la kututisha. La kutisha ni kwamba lazima wachezaji wetu locally wawe wamesimama katika timu zetu, wengi wao, na hii itakuwa faida kwa timu ya taifa, itakuwa faida kwa nchi vile vile, kuliko kila mwaka tunazungumzia dola bwana 500,000 mchezaji mmoja, 300,000 mchezaji mmoja, alafu kisha baada ya mwaka mmoja miwili mkataba umekwisha, anaondoka na dola, sisi tunaanza pia kukusanya dola zingine. Hiyo itakuwa ni upuzi.
Sawa Mzee Sunday, kwa msimu wa tatu sasa tunashuhudia eneo la goalkeeping, golikipa bora wa msimu anakuwa ni mgeni. Timu yetu ya taifa lazima ihitaji golikipa mzawa. Unadhani tumeishiwa vipaji? Aidha shida iko eneo gani mpaka magolikipa wa kigeni ndio wameitawala ligi yetu?
Mimi sioni kama tumeishiwa vipaji. Tulichoishiwa hapa ni namna gani vipaji tunavilea mpaka wafike juu, lakini sio vipaji havipo. Vipaji jamani, vipo vya kutosha kabisa kwa magolikipa na nafasi zote, lakini lazima vilelewe, na hii kuelewa ndipo hapo hatuna uwezo wa kuvilea. Tunataka sisi kile kitu kimeshavunwa, wamelea wenzetu kwa bana, labda Ivory Coast au Ghana, sisi tunapokea. Asante. Asante. Haya jamani, niseme tu bwana, jambo la kusikitisha kama Simba haikuingia katika mashindano, kwa sababu Simba ndio muhimili wa pili mkubwa sana katika mpira katika nchi. Ina wapenzi wengi, ina watu wengi, ina hamasa nyingi sana katika mpira katika nchi.
Ni sahihi kusema Miguel Gamondi ndiye kocha bora sana kwa msimu huu kuliko kocha yote?
Siwezi kulisema hilo, siwezi kulijibu hilo. Siwezi kulijibu hilo. Sijapata nafasi na vigezo vya kuweza kulijibu hilo sahihi. Sawa jamani.
Umeishiwa swali? Umeishiwa maswali? Asanteni sana.